Naam, mabingwa hamjambo. Natumai kwamba sisi sote tupo shwari, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni mwalimu Babu Evans, haswa mwalimu wa Kiswahili. Leo hii nina mambo machache tu ambayo haswa ningelipenda tuangazie katika lugha ya Kiswahili, na haswa katika mjarabu au mtihani wa Kiswahili. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo kama mwanafunzi au mwalimu yafaa lazima kuyatilia maanani unaposhughulikia Kiswahili. Karatasi ya Kiswahili imegawanywa katika awamu tatu au katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya fungu katizi au fungu penyu. Fungu penyu au ukipenda fungu katizi. Waweza kusema ni fungu penyu au fungu katizi. Na katika sehemu hii utapata kwamba ni mambo mengi zaidi ambayo mtahini huangazia. Anaweza kuangalia hijai, maendelezo ya maneno yani. Anaweza kutahini pia matumizi ya maneno, kuna viunganishi, vitenzi. Anaweza kuangazia nyakati, haswa kile kifungu kinachozungumziwa pale ni wakati gani, kinaangazia wakati gani. Na mwanafunzi inafaa awe mwangalifu zaidi katika kung'amua mambo haya, manake asipong'amua mambo haya basi kujibu maswali katika fungu katizi au fungu penyu itakuwa vigumu sana kwake. Na sehemu ya pili haswa ni sehemu ya lugha. Sehemu ya lugha nayo pia ndiyo sehemu ambayo ni pana zaidi. Kwa hivyo mwanafunzi lazima achukue fursa ya kudurusu, apekue, apitie vitabu, afanye utafiti wa kutosha ili awe na uwezo wa kung'amua maswali yatakayoulizwa katika hii sehemu ya lugha. Maanake sehemu ya lugha ni sehemu ambayo ni wazi, yani maswali mengi, yani maswali madhal, ambapo haswa mwanafunzi kama hakuwa amejiandaa vizuri na kudurusu vyema, basi itakuwa muhali kwake kupata maswali katika hii sehemu tunayoita sehemu ya lugha. Sehemu ya lugha ni sehemu ambayo mwanafunzi pia lazima awe amefanya utafiti wa kutosha na kudurusu vya kutosha ili awe na uwezo wa kung'amua maswali yatakayoulizwa katika sehemu hii. Kwa hivyo ni sehemu ya lugha. Sehemu hii ya lugha ni sehemu pana zaidi. Na hii sehemu pana zaidi manake maswali yanayoulizwa pale ni maswali mengi zaidi ambayo haswa lazima mwanafunzi awe alifanya utafiti wake wa kutosha ili aweze kujibu maswali katika sehemu hii. Kisha sehemu ya tatu basi ni sehemu ya ufahamu. Ufahamu. Neno ufahamu hutokana na neno fahamu. Ng'amua. Utang'amua vipi? Unajua kung'amua au kufahamu lazima uwe umepitia kitu fulani au jambo fulani au masuala fulani ili useme kwamba ninang'amua. Kwa hivyo hapa katika kufahamu, atafahamu vipi? Hapa lazima aweke akili zake kwenye taarifa iliyopeanwa. Mwanafunzi asome ifaavyo na haswa ajaribu kuangalia hadithi iliyopeanwa. Haswa katika sehemu hii huwa kuna hadithi mbili, hadithi ya kwanza na ya pili. Ya kwanza mara nyingi huwa ni ya kubuni tu, ambayo mara nyingi mwandishi anaweza kubuni tu, ama anaweza kuchukua tu hadithi fulani ambayo ilibuniwa tu, haswa kwa kusaidia mwanafunzi kusoma, kuelewa na haswa kujenga pia ubunifu wa huyo mwanafunzi. Unajua wakati anaposoma ule ufahamu, pia anafahamu kwamba jinsi fani za lugha zimetumika katika ule ufahamu samani, Anaweza kutumia pia katika uandishi wa insha, manake karatasi katika KCPE, karatasi ya Kiswahili huja kwanza mwanzo haswa, alafu sasa baadaye wakati baada ya chamcha au baada ya kishuka saa 8 ndio unapata kwamba wanakuwa na wanafunzi wanaandika insha. Kwa hivyo kama alisoma vizuri kifungu pale, akiangalia jinsi mwandishi alitumia fani za lugha vizuri, methali, nahau, misemo na kadhalika katika ule ufahamu, anaweza kutumia ule ujuzi pia katika kuandika insha ambayo huja baadaye. Basi ufahamu wa pili huwa ni wa haki, yani unazungumzia uhakika fulani. Unaweza hata kusema tu kwa mfano ugonjwa wa malaria, unaweza kuzungumzia kuhusu ukimwi, unaweza kuzungumzia hali ya anga, unaweza kuzungumzia ajali barabarani. Kwa hivyo unaweza kuwa ni ujumbe ambao sio unazungumzia mambo haki ambayo mambo yaliyopo ambayo haswa huwezi danganya, huwezi weka mambo yako haswa kulingana na ubunifu wako, lakini katika matumizi ya fani pia hutumika pale ili kuwasilisha ujumbe ipasavyo. Naam, leo hii nitaangazia zaidi sehemu ya lugha. Hii sehemu ya lugha huwa ina vitengo tofauti tofauti na ni sehemu ambayo mwanafunzi lazima awe mwangalifu. Jinsi nilivyokuambia awali, ni lazima tu mwanafunzi ahakikishe kwamba amedurusu vya kutosha kabla hajajiandaa kwa minajili ya ile mtihani, haswa mtihani wa kitaifa ambao ni KCPE. Lazima mwanafunzi awe amechukua fursa yake vizuri kufanya utafiti wa kutosha, asome na ajiboreshe. Maanake swali hutokea mahala popote pale, na iwapo hatakuwa na mwiyo, hatakuwa na uwezo wa kung'amua kwamba swali linahitaji nini, itakuwa vigumu zaidi kwa yule mwanafunzi kujibu maswali ya sehemu ya lugha. Na hapa ndio utapata mambo kama methali, hapo ndio utapata misamiati kama ya wanyama, tuseme vikembe, na kusema makazi ya wanyama, unaweza kusema kwamba msamiati wa hospitalini, msamiati wa skulini, msamiati wa ni maswali mengi tu haswa, misamiati baharini, vyombo vya kusafiri, mambo haya yote haswa hujadiliwa pale au huulizwa pale. Na hapa inafaa lazima mwanafunzi awe amechukua fursa yake ya kutosha kufanya utafiti, kujadili na wenzake, kuuliza walimu maswali na kujiboresha zaidi na kuandika matini yake mwenyewe ambayo haswa akipata fursa akiwa peke yake anayapitia ili kujiboresha zaidi. Kwa hivyo sehemu hii ni sehemu muhimu zaidi. Na katika sehemu hii pia ndio utapata kwamba hii sehemu pia inapatikana katika hii sehemu nyingine. Kwa mfano tunasema kwamba katika fungu katizi au fungu penyu pia msamiati huu pia bado utapatikana kule. Haya, uje tuseme kwamba kwa mfano sehemu ya ufahamu pia utapata kwamba haya maswali au ujuzi wake katika sehemu ya lugha pia utafaa zaidi katika matumizi kwa ile sehemu nyingine.